Mikono yako ikae juu, sema niko naamini, sema naamini wewe ni Mungu. Sina imani yenye mashaka, sina imani yenye matatizo. Ninaamini wewe ni Mungu wa raha na majanga. Wewe bado upo, haujawahi kubadilika, hujawahi kuwaacha watu wako. Kila mahali, kila mahali walikokwama, wewe uliwasaidia. Wewe ni Mungu wa ukweli, wewe ni Mungu wa neema, ukaonekane katika jina la Yesu. Sema amina. Kabla hujakaa, inua mikono juu, sema fire, tuma fire, tuma fire. Sema navuruga anga lote lililokaliwa na mapepo na wakuu wa giza na wakuu wa anga. Sema fire. Sema barabara zote walizoingia kusimama kuharibu imani. Sema fire. Sema tena fire. Sema moto. Sema moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, kila mahali pataungua. Sema tena tena, kila nyumba ya mganga walioficha jina la mtoto wangu, walioficha jina la wazazi wangu, jina langu, sema fire, sema fire, sema tena fire. Vumbi linatoka, vumbi linatoka, vumbi, vumbi linatoka mahali umepeleka moto, vumbi linatoka mahali umepeleka moto, vumbi linatoka na moshi unatoka, moshi unatoka, moshi wa moto. Parababababababao shakaluskerebo. Sema amen. Keti. Wangapi wana amani? Wacha nikwambie tofauti yangu mimi na wewe. Nataka nikwambie leo, nikueleze nisikueleze? Mimi ni mwanadamu kama wewe. Haya, naeleza sasa. Wangapi wako tayari? Tofauti yangu mimi nimepakwa mafuta. Mafuta ndiyo yananipeleka kila mahali. Mafuta ndiyo yananipa ujasiri, na imani yangu ni kubwa. Kila mtu aseme imani ni kubwa. Tena naomba mtu anayefunga mikono asifunge kwenye kanisa hili, aondoke tu. Yaani leo mimi ni mkali kuliko unavyofikiri. Piga mikono yako. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Nataka nikwambie, moyo uliochangamka, moyo ulionuna, mwambie mwenzako ni sumu. Moyo uliokasirika, moyo uliokasirika ni sumu. Maandalizi ya moyo, mwambie mwenzako ni wewe. Maandalizi ni wewe. Ukiandaa vita inakuwa vita. Ukiandaa ujinga unakuwa mjinga. Andaa ushindi. Andaa ushindi kwenye moyo wako. Nikuombe sana, kama utafunga mikono, nitakutoa kanisa hili na utasema utakuwa unafukuzwa. Funga mikono yako. Wako watu mama, fungua mikono. Wako watu wenye shida, lakini unawaona wana furaha. Wana shida kubwa kuliko ya kwako.
Mwambie mwenzako, huenda nina shida kubwa kuliko ya kwako, lakini mimi nafurahi. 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 Wangapi wana furaha? Wangapi wanajua tofauti yangu mimi na wewe ni ipi? Tofauti yangu ni mafuta niliyopakwa. Lakini mimi ni mwanadamu kama. Jumanne moja au Alhamisi moja nilihubiri nikasema, watu ambao imani zao zinakufa wanaweza wasimwamini Yesu, wanaweza wakamhukumu Yesu msalabani, wanaweza wakampa Yesu maswali wakati wao ndio wana maswali. Unaweza ukashindwa kupona, Yesu haumwi. Yesu alimwambia mama yake, hangaika na nani? Usihangaike na mimi, hangaika na nani? Sasa wewe aliyebeba upako hapa wa Yesu ni huyu hapa. Wewe kama unataka kuanguka utaanguka tu, kwa sababu yako mabaya yangu utaelezwa. Anayetaka kufa atakufa tu, lakini anayetaka kusimama atasimama, atashinda. Nikuombe sana, kanisa hili sio la masikitiko. Tunafurahia kununua viete, tunafurahia kulima shamba, na kama chakula haijatoka tunamfurahia Mungu tu. Kama Mungu hajakuponya, furahi, maana siku yako ni leo. Usibishane na msalaba. Msalaba haujawahi kushindwa. Mwambie mwenzako, msalaba haujawahi kushindwa. Wewe ndio unashindwa. Wewe ndio unashindwa. Unajua kuna watu, wacha nikwambie, usiruhusu imani yako ikatengeneza uoga. Nasema usiruhusu imani ikatengeneza. Ukishatengeneza uoga, kupigwa utapigwa tu. Hata nikisimama hapa nitoe moto cheche, kupigwa utapigwa tu, maana wewe imani yako imeshatengeneza uoga. Waambie watu wawili, usitengeneze imani yenye mashaka. Tena tengeneza imani iliyosimama. Amen. Amen. Watu wangapi wamepona Jumapili? Jumapili watu wangapi wamepona? Jumapili watu wangapi wamepona? Unajua kuna mtu ameshinda kupata hela ya kula, hajapata hela ya kununua gari, anahisi kama hajashinda. Wangapi wamepitisha jioni na asubuhi hawajaam? Hamna. Wangapi walikula? Umeona? Watu wote wameshinda. Wangapi hawana shamba ya kulima lakini wanajua ugali? Weka mkono chini maana hujui. Wangapi hawana shamba lakini ugali unaenda na unanukia? Okay, nikuulize, wacha niteremke. Kwani umekuwa ndege wa angani? Kama wewe ni ndege wa angani unafanya hivi, njoo. Wangapi ugali ulienda na hawajalima? Huyo ni nani amekusababisha? Mwambie kwa nguvu, ni nani? Ni nani? Amefanya. Pamoja na mambo yote amefanya. Mpe makofi yake na vigelegele. Kwa nini nimeanzia kwenye imani ya ugali? Hakuna mtu anayeweza kusema fire kama hajashiba. Kuna wakati nilipita kwenye majaribu ya magonjwa, nikawa nashindwa kusema fire, nasema fire, naogopa fire.
Maana tumbo linapumua. Lakini nilivyoshiba, hehehe. Sikiliza, Yesu hajaja kukuuliza umeiba mara ngapi. Ala, ala, watu hawajui. Yesu hajaja kukuuliza jana ulikuwa kwenye gesti gani ile yenye mlango. Una imani? Unaamini? Sikiliza, Yesu hajaja kukuuliza hujaja kanisani mara ngapi, maana tungekuwa tuna attendance ya kitabu. Serikalini usipoingia kazini mwezi mzima, huna kazi, lakini kwa Yesu hujaingia hata mwezi mzima, tayari unakaa tu kama boss. Hapo ulipokaa unajihukumu. Yesu hajaja kukuhukumu, hacha kujihukumu. Yesu anakuuliza unaamini? Hajakuuliza Yesu umebeba mizigo mingapi. Hajakuuliza Yesu umekuja kumshtaki nani. Amekuuliza tu unaamini? Hajakuambia unataka kumaliza nyumba, unataka kuolewa, unataka mtoto, unaamini? Halo? Hajakuuliza unataka kupona. Anakuuliza unataka nikufanyie nini? Yaani anaulizia imani yako. Haulizii pesa ulionayo kwenye akaunti. Hajauliza hujahudhuria kwaya mara ngapi. Unaamini? Hajauliza jana ulilala nje na mizigo. Inawezekana kuna mtu jana alikuwa analia mlangoni lakini Yesu hajamsikiliza. Shida moja, hana imani. Hajauliza Yesu una misiba mingapi. Unaamini? Unajua mahali ambapo mnakosea, unaanza kujihukumu mwenyewe. Umebeba ndoa ya mtu alafu uko mbele. Alafu unaanza kujihukumu. Unaona kama naona kweli lakini sikuulizi. Hiyo sikuulizi, unaamini? Imani ndio msemeno wa kuangusha matatizo. Wewe uliyechelewa unakuja unatetemeka. Sikiliza. Wa kwanza huwa mjuage ni nini hapo kinafanyika. Unaweza ukawahi saa 12 usiwe na imani. Hajakuuliza umetoa milioni ngapi. Mama alitoa senti ngapi? Yenye nini? Tajiri alitoa milioni ngapi? Sema nyingi, lakini hana nini? Kabla sijaendelea kuwasha moto hapa, hapata kalika. Hapa hapata kalika. Hapata kalika. Kama Alhamisi hapajakalika, leo hapata kalika. Uweze kukaa na shetani kwenye mkutano huu. Na nimekuja kwa karibu sana kukuhudumia. Nasema lazima upewe funguo zako. Lazima nyota yako irudishwe. Walioiba watakabidhi. Sikiliza, mizigo iliyoko kwenye familia itaondoka. Kwa jina, kwa jina, moto utawaka. Moto. Nimekwambia tofauti yangu mimi na wewe, nimekwisha kueleza. Tatizo mafuta nilio nayo. Mafuta haya yanayofanya kazi, nimepewa nguvu ndani yake ya ajabu sana. Na nina majibu yako kama utanielewa. Shuhuda mbili tatu za kusimama tu. Mungu amefanya nini? Mama wa Katesh amepona, Akashuhudia hapa hapa. Watu wameanza kupiga hela, washuhudie hapa. Simu zimeanza kuita. Mzee kule amepona, lakini hasemi. Mambo yametulia. Hakuna laana ndani ya kizazi chako. Waliokuita wewe ni kahaba, umewageuzia, maana kesho ndoa inafungwa. Majina yote mabaya uliopewa, Yesu amekuja leo na jina zuri. Unaamini? Hakuna mtu anayepigana na wewe atakaa kwenye kiti leo. Hakuna mtu anayepigana na wewe atakaa kwenye kiti. Sema fire! Sema fire! Ehe, tuende mara moja. Alafu nifungue Biblia. Haraka haraka, simama hapo hapo ulipo. Mungu amefanya nini? Mungu amefungua nini? Mungu amekuponya nini? Haraka haraka. Twende basi. Watu wanaangalia mtu anayesimama wakati yeye ana shida mingi. Yaani ukiona mtu anasimama unageuza macho yako. Mungu akupe macho ya kuona ya ndani kuliko hayo unayoyatumia. Hayo ni mandulele tu. Hayo nje ni mandulele. Twende haraka haraka. Amen. Amen. Haleluya. Mtoto ni mzima. Na hela sasa unapata. Haleluya. Uchumi umerejea. Sema uchumi umerejea. Sikiliza, hata kama umekaa na mimi miaka miaka naanzisha kanisa, nimeshakuchenchia siku nyingi. Hata kama umekaa na mimi unaongea na mimi, mimi ni moto. Mimi ni wa moto. Nina Yesu wa moto. Nimemwambia, ngoja usikie, nimemwambia nisionekane mimi, mkono wangu usionekane, mkono wako ndio uonekane katika jina la Yesu Kristo. Bila wewe mimi siwezi kitu. Haraka haraka twende. Amen. Amen. Haleluya. Makofi wengine wapige hivi. Umeitwa kuja kukaa, hakuna starehe humu. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Kamata funguo zako, kamata funguo zako, kamata funguo zako, kamata funguo zako zote, kamata, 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 kamata. Wangapi wana imani ya kukamata? Kamata funguo zote. Kamata nyota yako. Kamata uwezo wako. Kamata neema ambayo iliibiwa. Wangapi wanajua wameibiwa neema yao? Gari tena limekuja.
Ndio mtumishi, nilikuwa nimemlipa hela nusu, lakini akawa ananisumbua, sijui nikwambie, nilikuwa siharikishani naye. Lakini ilipofika Jumatatu kwenye mida ya saa 5 akanitumia meseji akaniambia, kesho uchukue gari yako uniandikie gari yako.
Nauliza, hivi inawezekana? Katikati ya shida kuna raha. Katikati ya kulia jaribu kucheka. Kuna furaha ndani ya kilio, kuna furaha. Mungu atakufurahisha. Yesu atakufurahisha. Ehe, twende.
Mimi pekee namshukuru Mungu. Ile Jumapili ya kwanza nimekuja, nilikuwa naumwa na fungus. Ile hiyo siku nikapona.
Wapi vigelegele humu kanisani, e Mungu? Ehe. Ukapona. Mambo mengine yameshika bado.
Mara ya kwanza nilipokuwa nakuja ila nakuja naacha, lakini mambo mengi nimetendewa kupitia hii madhabahu.
Kwa hiyo imeanza kushika sasa. Sasa hivi unaanza kuhudhuria vizuri. Wangapi wameanza kuhudhuria vizuri? Kitaeleweka leo. Kitaeleweka leo. Ehe.
Yesu mtumishi.
Ehe.
Pekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kifungo hiki cha kizazi. Nimeona mjomba wangu alikuwa akiugua kweli kweli, alikuwa anapumua kwa mashine, lakini saa hizi ndio anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu pia. Familia yangu naye imefunguliwa, na mimi pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo mtumishi.
Haleluya. Haleluya. Familia itafunguliwa. Kama kuna mtu anasumbua kwenye familia, tutashughulika naye leo. Maana hakuna adui anayetoka. Ni wapi? Wapi? Hapa. Wangapi wamekuja na mishumaa? Au wengine hawajui, maana Jumapili imebadilika ni mishumaa. Jumaa ngapi? Alhamisi. Mishumaa na karatasi. Sijui kama karatasi zipo hapa. Akisheni kama karatasi zipo. Nilisema karatasi zipo. Ehe, mwingine twende.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Jumapili mimi nilikuja hapa. Mtoto wangu alikuwa anaumwa na kidonda kichwa kimeoza. Nimepeleka hospitali. Haiponi. Mama moja akaniambia twende nikupeleke sehemu hizi vidonda vita.
Nani huyo? Nani huyo? Yuko wapi huyo mtu?
Ni bibi moja hivi.
Bibi moja hivi.
Na hizi ameshafika hapa, maana alinipigia saa 12 simu akaniambia jiandae twende kanisani.
Yuko? We bibi wewe. We bibi wewe. Hao hao watu wote watajua. Hao
Watu wote wakujue, hao watu wote wafahamu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Oh, maisha ya Yesu nikujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hao watu wote wakujue Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Haleluya. Ni wasii wachovu waliochoka kanisani. Ni wasii wachovu waliochoka. Wanasikia wimbo. Sijui wimbo amekuwa speaker, naomba nimpelekee yoyote akalie speaker. Wote ambao wanakaa tu pay for day. Nenda kakalie speaker. Usikie hata huko ndani ya speaker maana usikii. Wachovu wote wa kanisa hili watachangamka. Maana kuna watu wamechoka na wanachoka na Yesu hajachoka. Hao hao watu wote wakujue. Hao hao watu wote wakujue. Haleluya. Haleluya. Hiyo hiyo na hiyo shida na ijue. Hiyo hiyo na hilo deni na lijue. Hiyo hiyo na yo ugomvi na ijue. Hiyo hiyo na madeni yakujue. Hiyo hiyo na maadui wakujue. Hao hao wapinzani wakujue. Yeye wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haya madeni hayo yote yakujue, hizo shida zote yeye zikujue, hayo matatizo yote yeye yakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni
Haleluya. Keti keti, eh? Aliyekuwa anashuhudia nani? Haraka haraka tumalize twende kwenye moto.
Na mimi namshukuru Mungu maana nilikuja hapa naumwa na tumbo. Kuna jiwe fulani iko kwenye tumbo. Jumapili nilipokuja nikaombewa, hiyo roho imeondoka. Juu ilikuwa kama nibonyeza jiwe fulani kwenye tumbo langu. Nilipoombewa siku hiyo hapa niliacha hiyo mizigo.
Wangapi walimuona wakati naomba alitoka na mawe anataka kunipiga? Maana mimi namkumbuka sasa, alikuwa maeneo haya. Alitoka na mawe anataka kunipiga. Akasema usiseme habari ya ndoa, usiseme. Nasema ndoa yako itarudi. Yaliyokataa leo yatakuja. Nasema usikate tamaa hata kama umezaa watoto 8. Huyu wa 10 unamalizia kuzaa kwenye ndoa yako. Halo, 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 unanielewa? Napiga simu kwa mume wako ambaye hapokei simu. Na uenda umjui. Napiga simu kwa mke wako. Ehe. Napiga simu kwa mke. Angalia alivyo na imani. Unajua tatizo la kwenu ni kutoa macho yasiyo na nini? Kutoa mandulele yasiyo na nini? Na imani. Mpaka nitumie nguvu kubwa. Ndulele hazina imani ni hivi tu. Nasema mume wako arudi sasa. Sikiliza hiyo. Alafu watu wengine wako hapa hawana waume, hawana wake. Wanategemea kwamba wataombewa. Haya, hii sauti ndio hii hii. Yesu hajatuachia ndoa. Yesu hajatuachia dhahabu. Yesu hajatuachia majumba. Amani. Kila mahali amani. Nini? Kwenye hela amani. Chukua kwa amani. Yaani maana yake ukiwa na hela, yani ukijua tu kupigana kwenye imani, amani ikaja, kila kitu. Nasema ndani ya siku 7 huyo mume kama amekamatwa kila mahali. Umekuja leo umependeza kuliko juzi. Umependeza sana leo. Huyo mume angekuwa na taarifa umependeza hivi. Hey, ninaachilia upako ukamkamate. Nasema namkamata kwa nguvu ya ajabu. Pokea funguo zako zote na za ndoa. Pokea nyota yako. Nyota yako. Sema nyota. Kwa nguvu. Nguvu. Walioiba nyota yako wailete mapema leo. Kabla ya ibada kusha nyota yako iwe imefika. Sema kabla ya ibada kumalizika nyota yangu iwe imefika. Malaika wanafanya kazi. Hawatulii mpaka kieleweke. Tena wangapi wanasema hawatulii? Hallelujah. Wapi tena kulikuwa?
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kumfungua kijana wangu, maana alikuwa haeleweki.
Kijana wako yuko hapa leo, lakini ameeleweka sasa.
Ndio. Hapana. Amina mtumishi.
Hata wewe sasa hivi unalala unakula ugali vizuri.
Jana nilimtumia tu message, mimi ni mama yako nipigie, akanipigia. Alipopiga simu nikamwambia naomba nauli ya kwenda kesho kanisani baba yangu, akaniambia hamna shida. Yaani ndani ya dakika 2 akanitumia. Namshukuru Mungu.
Nipe macho nione wafadhili, nipe macho nione sawa sawa. Haleluya. Sikiliza amemwambiaje? Sikiliza, amemwambia ndiyo baba yangu, maana siku zote hakuna baba. Hebu nitumie nauli chap. Ikatumwa nauli yenye mapembe na masikio.
Sio nauli tu imenyoka. Sema kizazi kizazi, nguvu zako kizazi kizazi, na yumba nayo iende korongoni ipande na shika. Kizazi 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 kizazi. Hausemi sasa kizazi changu kizazi changu kizazi changu kitaeleweka. Amani, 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 amani ya Yesu Kristo itawale ndani ya kizazi changu. Ehe.
Maisha yetu kanisa.
Amen.
Kupitia ule mfungo wa siku 21, mtoto wangu alio kwenye KP ameingia kwenye kozi ya ajira ya jeshi.
Mpo? Nauliza wengine, mpo? Pokea na wewe. Haraka haraka twende.
Maisha yetu mtumishi, maisha yetu kanisa.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ananitendea. Kwanza namshukuru Mungu, jana jioni nilikuwa naumwa sana. Yaani hata leo nilikuwa siji kanisani. Lakini nikapambana mpaka nimefika.
Pambana, pambana na imani yako, na imani yako, kwa imani yako. Pambana we, pambana na imani yako, pambana kushinda, pambana kushinda, ushinde maneno, pambana mwenyewe. Haleluya.
Amina. Kwa kifupi kabisa, jana namshangaa Mungu maana maumivu yote yaliisha. Ilikuwa ukiniambia naumwa hapa siwezi kukwambia. Yaani naumwa kama nimepona pona. Lakini namshukuru Mungu na namshangaa. Kitu kingine, namshukuru Mungu kwa maombi haya ya funguo. Nakumbuka nilisafiri, niliporudi Jumanne nilipokuja kanisani, na hiyo siku nilikuja kwa shida, nilikaa karibu saa 11 nikakutana na maombi ya ufunguo na mtumishi alikuwa anamhudumia mtu mmoja mmoja. Aliongea kuhusu uchumi na kuhusu imani na namna ambavyo mawazo tunayo na namna ambavyo tunafanya kwa akili za binadamu. Kuanzia siku ile nimeona mabadiliko makubwa kwenye uchumi, kwenye kazi yangu na hata kwenye watu ambao wananizunguka. Yaani yale maombi yalibadilisha kila kitu, ni kama nimedumbukizwa kwenye maji nikatoka nikawa mtu mwingine tofauti. Namshukuru Mungu amenipa watu ambao wananisaidia, sio wale wanakusaidia ushauri, wanakusaidia mpaka pesa. Kwa hiyo
Leo navuruga watu wabaya na kuletea watu sahihi, na kuletea mtu mmoja sahihi katika jina. Sema hawa watu wabaya sogea, kaa pembeni. Mtu wa haki, mtu aliyetumwa, karibu kwangu, karibu kwangu, karibu kwangu. Leo, leo, leo. Fungua mikono, sema leo, leo, karibu kwangu. Sema amina.
Amina. Na pia Mungu amenipandisha kiuchumi. Yaani kuna kiwango ameniweka. Yaani kuna pesa nilikuwa napata hizi ndogo ndogo, lakini sasa hivi kuna nafasi ambayo
Nataka robota. Najua kuna watu wanielewi. Nataka robota. Nataka iliyofungwa na mpira. Sio mradi laki ufunge na mpira. Nataka robota. Sijui kuna wangapi wananielewa. Ije kwako. Ije kwako. Pokea funguo zako katika jina.
La mwisho kwa kifupi, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi akiwa naomba, anasema kuna watu wana ujenzi lakini umekwama. Yaani hapa ninapoongea nyumbani mafundi wako site.
Rudia tena hapa ninapoongea.
Yaani hapa ninapoongea mafundi wako site, kuna site ya nyumbani na kuna site nyingine. Yaani sasa hivi mimi tunafanya kwa pamoja.
Nafungua saiti yako ianze kujengwa. Nafungua kiwanja chako kianze kujengwa. Kila ufunguo ulioibiwa na kukabidhi leo.
Ninachotaka kuwaambia, Mungu amenifanyia vitu vingi, lakini kwa kifupi ili na wengine washuhudie. Ninachotaka kuwaambia, usiogope kuanguka. Mtumishi anapokuwa anaomba, usiogope kuanguka, usimwangalie jirani.
Kuna watu wanaogopa kuanguka, wanakaa hivi. Mguse mwenzako mwambie wewe ni chuma. Mwambie wewe unafanana na Mungu. Nyama yako, Yesu alisema, Mungu alisema tutengeneze mtu anayefanana na, unafanana na Mungu wewe. Yaani maana yake ufananishwi na kitu chochote. Maana yake unaweza tu kukaa juu ukafunga macho. Nikufananishe. Mwambie mwenzako mimi ni mtu wa kupokea. Mimi sio nguzo ya kupakwa mafuta. Mimi ni mtu wa kupokea neno. Napokea upako. Napokea nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu mwambie mwenzako usinifananishe na ile chuma iliyoshika speaker. Chuma ipi kama unaiona? Chuma iliyoshika taa. Mwambie usinifananishe na ukuta mimi. Mimi nafanana na Yesu wangu. Sema amen. Wangapi wanafanana?
Maisha ya Yesu kanisa.
Hivyo hivyo double double. Hivyo hivyo wote wote.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nilianguka nikalala karibu wiki na nusu, yaani mguu imeteguka na hiyo mguu waga nimeumia, nimechomwaga na msumari, nikawa kabisa sina hata nguvu ya kuja. Nikitaka kuja kanisani mguu inakataa, lakini nashukuru nimeenda kwa daktari, nimepona kabisa. Leo nimehudhuria kwenda kanisani, naweza kutembea vizuri.
Na Mbagala utaenda tena Mbagala. Hiyo mji ya Mbagala tumesahau. Hii mji ya Mbagala, huu mji wa Mbagala. Wangapi wanajua ule mji? Mbagala aende asiende? Akalete vitu eh? Mbagala uende ukalete vitu.
Amen.
Hey.
Mtumishi, naomba muombee ule msichana wangu na ule mume wake wa Mbagala, kwa sababu mume wake wa Mbagala anaacha ualimu, anakaa tu hana kazi, lakini msichana wangu yuko nani, anafanya kazi, kwa sababu nimesema kizazi ya kwanza mpaka cha nne kweli wanajitahidi wote watoto wangu kweli, namshukuru Mungu wanafanya kazi, lakini bwana wake hafanyi kazi, hawajanunua kiwanja.
Kwani umewahi kufunga hata kuombea hiyo kizazi kingine?
Hapana.
Wewe umeombea mtoto wako anapiga kazi. Ili lingine linakoroma linakula tu ugali. Sasa shughulika. Nikisema taja jina mtaje ili umchukue. Wangapi wananielewa? Unajua watu wananiambia wewe gusa ile kikapu, lakini yeye aguse. Wewe gusa ile nyoka, gusa ile nyoka. Ni mimi na wewe tukiomba, ni mimi na wewe tukiomba milango. Kanisa mko wapi?
Haleluya! Ni mimi na wewe tukifunga, ni mimi na wewe. Haleluya! Usiku wa manane tukiomba, usiku wa manane tukiomba. Haleluya! Sasa wengine wanaimba hivi, au wanaenda kulala. Mtumishi mwenyewe akiomba, mtumishi mwenyewe. Haleluya! Ngoja, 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 ngoja. Eti mnajaza milango ya gereza itafunguka ya nani na ya nani? Wewe ukorome, alafu nitupie sadaka ugeuke useme nifungie 5. Wewe ukale ugali, mimi niendelee kushinda njaa. Ushindwe na ulegee. Mimi na nani? Tutashindana na huyo mchawi mpaka aweke funguo chini. Na umwambie mwenzako sio kesho. Ni leo hapo unayekaa nyumba ya kupanga na kutandika mateke leo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani na kutoa kwenye room. Watoto wanaolewa hapo hapo, huko hapo hapo, ushindwe. Watoto wamesoma mpaka chuo kikuu, chumba kimoja. We muulize mwenzako, shida inapaliliwa kwako? Nani anakujaga kuvuna? Hebu nani anakujaga kuvuna hiyo shida? Deni linapaliliwa kwako? Deni linatakiwa likae siku 3, ligeuke lenyewe liseme hapa hapafai. Sema deni lala nje. Pigwa na jua, pigwa na mvua. Ukiona shida ondoka. Ukiona raha ingia ndani nikukanyage. Unajua kuna watu hawajui. Kazi zote zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Shida unazoandaliwa ziko katika ulimwengu. Nataka nikizungumza hivi kila mtu aelewe shida yake. Usiniangalie mimi kama mimi nitaleta matokeo. Mimi na wewe ndio tunaleta nini? Wasichana wa kazi, wanaume wa kazi wanawatesa watu sana. Wangapi wanateseka na wafanyakazi? Wafanyakazi hawafanyi vile unataka, wanakupiga, wanakuibia. Hata mimi mwanzo walikuwa wananiibia sana, lakini baada ya kugundua kizazi nimewakamata wote. Inua mikono yako juu, sema wafanyakazi wote walio kwenye kizazi changu, walio kwenye himaya yangu, nakamata akili zao. Hujasema kwa imani, nakamata akili zao, nakamata nguvu wanayotumia, nakamata maneno yao, nakamata vikao vyao, vikao vya wazazi wao, vikao vya ukoo, na vikamata vyote, naweka chini ya ulinzi wa miguu ya Yesu. Na watawala mimi, hawatanitawala mimi, kwa jina la Yesu. Kila wazo baya analoliwaza nalikamata kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Ninamtaja mtoto wako wa kazi, ninamtaja mzee wako wa kazi, namkamata dereva wako, ninamkamata mtu anayekusimamia kazi, awe mtoto wako, awe mzuri kama yule mtumishi wa Ibrahim aliyekaa na Ibrahim mpaka akaenda kumwolea Isaka. 1, 2, 3.
Nangurumisha nguvu ya Mungu ya wafanyakazi. Ninamkamata kichwa chake akueleze kila kitu. Ninamdhibiti, ninamteka, ninamzunguka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Narudia tena, 1 2 3. Sema amina. Fanya hivi, awe wa kwangu, awe wa kwangu, aniambie kila kitu anachowaza, hata kama ameua mbuzi, ameiba nini, aniambie. Wengi mtakutana na hilo jambo, na kuna wafanyakazi hawakai. Hiyo roho nimeiua. Kuna wakuleta na kusafirisha kila siku, hakuna hiyo habari tena, hiyo habari hamna tena. Tunaendelea. Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, kwa muda huu neno lako likaniweke huru, sauti yako ikaniweke huru. Asionekane mtumishi, bali uonekane wewe. Mafuta uliompaka ni ya moto, umempa upako wa Omega, amalize nao kazi. Omega ni upako uliompa yeye peke yake. Wengine watakuja, utawapa upako wao, lakini wa kwake toka KCMC ulibadilisha ukawa wa Omega, ndiyo atamaliza nao, atakuja kwako. Sema amen. Imani ndiyo pekee inayoweza kuinuka mavumbini. Imani ndiyo inaweza kuinuka kwenye shimo, ikainuka ikaenda juu. Imani imewatesa wengi sana. Usiruhusu imani yako ikawa na mazungumzo ya uoga. Ndani kwako pawe jasiri. Yesu alisema mwili ni dhaifu, lakini roho sema ina nguvu. Roho ina nguvu. Roho ikiwa na nguvu, hata mwili ukilegea kitandani utainuka tu. Hata ukianguka mara 7 mara 70 utainuka, maana Mungu hana mikono ya kushika mkono huu, ana mikono ya kushika imani. Imani humuinua mtu ikampeleka kuketi na wafalme. Imani humbadilisha mtu akaamini vitu vikubwa. Imani haina uoga wa wanadamu. Imani ikisha kuwepo haiogopi tatizo lolote. Japo wanadamu wanakuona unaishi, lakini imani yako haiogopi, maana anajua jamani, Mungu yupo, Yesu yupo. Haleluya! Sikiliza, umeona kazi zake, lakini bado imani ikiingiliwa inasema mbona wewe Yesu uko msalabani? Yule mtu aliyekuwepo msalabani na Yesu ambaye ni mwizi, walikuwa wezi wawili. Mmoja imani yake imekufa kabisa, haipo. Japo yule mwingine ni mwizi, lakini imani haijafa. Mwambie huyu asimame, mwambie huyu ainue mikono juu. Ndio wewe unalala wakati nafundisha jembe la kulima shambani. Sikiliza, Shamba unalokwenda kulima, kama imani imekufa, usiende kulima kabisa. Kama wewe ni mgonjwa unataka kupona na una imani, unamtegemea mtumishi akupake mafuta, usije kabisa. Yesu anamwambia yule bwana, maana alimtukana kweli. Maana nataka niwaambie, ukitaka kumtukana Yesu utamtukana tu, maana alipitia mateso mengi, alipitia aibu, alipitia aibu nyingi, alipitia mahali pagumu. Hivi wewe, kwa nini watu wanakutukana? Unajua sababu? Kwa nini watu wanakukejeli? Unajua sababu? Si kwamba umeshindwa, tatizo ni kitu ulichokiamini. Sikiliza, kwa nini watu unaruhusu imani yako itukanwe? Kwanza wanakuambia imechelewa, umechelewa kufanikiwa, umechelewa kuolewa, umechelewa kushinda. Sikiliza, futa maelezo yanayoendelea kwenye imani yako. Vikao vyote vinavyotetemesha imani usitake vikusogelee. Hata kama unapita kwenye moto. Meshach, Shadrach na Abednego waliwekwa katikati ya moto. Kulikuwa hakuna watu wa kuwacheka, kulikuwa hakuna watu wanaoamini kwamba watatoka katikati ya huo moto. Usiruhusu simu yoyote yenye mashaka kukupigia wakati unalumbana na mume wako. Usiruhusu simu yoyote inayokupigia wakati unapelekwa mahakamani au polisi. Wakati huo ruhusu imani yako kukua. Ruhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi. Yesu akamwambia yule bwana, maana yule bwana alimjibu yule mwingine, kiukweli sisi tuna makosa, sio huyu. Mimi ninaamini. Na unajua ukishaamini unaona. Ukishaamini kwamba huyu mtu kweli hana makosa, unaona kweli hana makosa. Nina watu wengi hapa wameomba na wakati mwingine wameniona sehemu fulani fulani. Ni watu gani hao? Kuna mtu aliwahi kuomba akaniona? Punga mkono, punga mkono kama uliwahi kuniona. Mimi sikuulizi maana uliniona vizuri. Kuna mtu aliwahi kuomba akaniona natokezea. Ila wewe ukiomba, wewe muoga wewe, yule nyoka unayemwogopa ndio anafanya nini? Anatokezea. Nataka uvuke viwango leo. Ulimwengu wa roho umetuzuilia vitu vikubwa kuliko tunavyokaa hapa. Shetani ametubana na amebeba funguo pasipo wewe kujua. Unapambana, unaomba, unafunga, kila unachopokea kinapotea. Na ukipata hata hakikai. Kila ukipata ni makelele. Sikiliza. Sisi wapige kelele tunabeba. Wangapi wanajua chura ana kelele mingi sana? Hebu piga kelele kama chura. Na hapa unataka kunywa maji. Hamna mtu anajua prrrr, prrrr. Na wengine wana speaker. Akipiga hapa mmoja, wengine kimya. Kuna chura mmoja ana kelele kuliko maelezo. Wangapi waliwahi kusikia? Alafu kuna wengine ni tuta. Wanafanya tiri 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 tiri, ni tuta. Tuta. Wangapi wanajua tuta? Hizi speaker ndogo hizi hizi.
Wana monitor. Lakini ule wa spika kubwa anasema ta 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 pa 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 pa. Prrrr, pa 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 pa. Prrrr, pa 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 pa. Sasa kwa mtu mwoga hata chota maji kwenye ile kisima. Kama wewe hapo wamepiga kelele mpaka nyumbani kwenu wote wanaandamana, wanakuita mchawi. Kelele za chura, hata mbuzi haogopi, lakini wewe unaogopa. Hata swala haogopi. Unasikia tu trrrr, swala anatumbukiza kitu. Swala anakuwa nayo makini ni mamba, lakini sio ikelele. Yaani maana yake mamba nimeiweka kwamba imani ikiguswa hutakunywa maji. Nataka nikwambie, acha kuruhusu vikao kwenye imani yako. Ruhusu ushindi. Ikitiki. Wangapi wamebadilika sasa, wanaota wako site wanajenga? Wangapi wamebadilika maono yao? Unajua una vitu vikubwa lakini hakuna hata moja imewahi kufanya kazi. Unajua umezaliwa nchi hii, unafanana na Mungu. Wewe ufanani na shetani. Asikufananishe na kuotaota. Asikufananishe na kupeleka peleka kuogesha. Sikiliza nikwambie, hata kama ulienda kwa mganga walikudanganya, lakini kama imani yako haijaguswa, huyo mganga hakutaki. Hujawahi kwenda kwa mganga na kuambia mimi simtaki huyu? Shida sio sura yako. Shida ni kitu kilichoko ndani. Nataka niongee na wewe. Hata marafiki zako hawajawahi kutishika, wanakuona tu pee. Wewe ni mtu ya pee. Wakikuta kwenda kunywa bia unakunywa. Sikiliza, bia, bangi inaweza isiharibu imani. Kama hiyo bangi haijaenda kwenye imani, mwili ndio utakuwa umeharibika, lakini sio imani. Ndio maana ilikuwa rahisi Yesu kukaa na makahaba. Si kwamba, wacha nikwambie leo, si kwamba wale makahaba walikuwa wanaamini ukahaba, wanamwamini Yesu, lakini wanafanya ukahaba, wanaharibu hekalu. Lakini wao imani yao, Yesu hawezi kumpokea mtu kama hajaamini. Nasema tena, huwezi kumsogelea Yesu kama huamini. Huu! Kwenye sober house, wangapi wanajua sober house? Kwenda kurekebishwa akili, lakini hujawahi kuamini. Umejaribu kukaa na watu wanaojua kurekebisha akili, sijui wanasemaje saikolojia, sijui nini. Jaribu kuamini kama hujabadilika leo. Yule mtu msalabani aligeuza mazingira pale. Yesu yuko kwenye mateso, lakini imani ya Yesu iko pale pale. Yesu yuko kwenye mateso. Sikiliza nikwambie, kama wewe ulimuona Yesu msalabani amevuliwa nguo, kwa sababu unataka kumwacha, utamwacha tu. Lakini watakaong'ang'ania mpaka mwisho ndio watakaofanya nini? Sema kwa nguvu, ndio watakaopona. Sikatai Yesu aliteseka, sikatai Yesu alimwagwa damu, walimuua. Unaweza ukatoa maelezo mpaka ukaharibu ibada, ukatoa maelezo mpaka ukaangusha watu, ukatoa maelezo mpaka watu wakaenda kwa mganga. Kwa kupitia Yesu tu ukaharibu imani za watu, ukashambulia eneo ambalo sio la kawaida. Mazingira ya kushambulia imani yanatokana na mtu anayemjua Yesu. Shetani anamjua Yesu vizuri sana. Kwa majaribu aliyoyapitia Yesu, shetani anaweza akakuhubiria kana kwamba yuko mbinguni. Tupo duniani, lazima tupite. Hakuna kitu cha bure. Kama umevaa nguo ya bure, toa, tupa, nenda uchi.
Wangapi wamevaa nguo za hela? Mtumba ni nguo, usije ukakataa kuinua mkono. Au umeokota? Kama umeokota njoo huku mbele nikuombee ibadilike iwe hela. Mtumba ni nguo. Na kama kuna mtu alikupa nguo, ujue kwamba alinunua. Na wewe kuna mahali uliomba akaguswa. Imani ikiingiliwa haijui gharama ya msalaba. Anayekuharibu anaharibu gharama. Imani yako ni ya kulinda kuliko kila kitu. Hata kama umekaribia kufa, hata kama umekaribia, unaona kama umekaribia kufa, linda imani yako. Wengine wanasema mwendo nimemaliza na kazi nimeipiga. Ipi wakati kila dakika unaanguka? Watu hawaambii kuanguka mwili, kuanguka roho. Ukianguka imani, mwili unaanguka. Ukisimama kwenye imani ya Kristo, mwili. Nataka niwaambie, semina yoyote ya kusimamisha watu wasio na imani hutafaulu. Lakini ukisimamisha mtu wa imani, dakika moja ameamini. Dakika moja ameamini. Wangapi wanaamini leo? Nataka uamini kwamba hata kama una mtoto leo leo, nguvu inayotoka madhabahuni inahitaji wanaoamini. Neno linalotoka madhabahuni linahitaji mtu wa kuamini. Toa vikao, toa kinachoendelea, endelea kuamini, endelea kwamba Mungu yupo na Mungu amenituma leo nikupe funguo zako. Nataka uamini mchawi kwamba atatapika leo, atatoa. Oh, wanaosema amen ni wachache. Atatoa. Ataachia familia yako, ataachia ukoo wako. Sikiliza nikuambie, yanayoendelea kwenye imani yako ndiyo matokeo yatakayotoka leo. Badilisha lugha ulio nayo ya kushindwa. Wangapi wamebadilisha lugha? Badilisha vikundi vinavyokuzunguka vinavyokuambia hautashinda. Waliogeuka kuwa wachawi. Sikiliza, watu wasipomwamini Mungu, wasipoamini imani ya Kristo, watauana wote. Ukikuta watu wanaenda kwa waganga, wanakwenda kutafuta amani kule, wanafikiri mganga ana amani ya kutosha. Mganga hana amani. Ukiona watu wanasengenyana, wanatafuta amani ya roho, kwamba ukimsengenya mwenzako eti ndio utapata amani ya roho, unajiumiza. Wengine wanapiga simu ya umbea, wanafikiri umbea ni sehemu ya mapumziko, atapata amani. Amezidi kujiumiza na amezidi kujiharibu. Ukiamini roho ya umbea inatoka, ukiamini roho ya umasikini inatoka, ukiamini unakwenda kufanya kazi. Ninataka nitamke kwamba hakuna leo mtu ambayo simu yake haitakuwa busy. Wanaoamini ni wangapi? Hakuna. Wewe uwe umeiba, Yesu hajakuuliza, amekuuliza unaamini? Unaamini? Vipofu walimfuata Yesu. Vipofu tu, hawakuwa na sadaka. Wanasema uturehemu, turehemu mwana, uturehemu, turehemu mwana wa Daudi, utusaidie, utuhurumie mwana wa Daudi. Kwa nini hawajafuata mtu mwingine? Huyo ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa nini hawajamfuata mtu mwingine uturehemu? Kwani watu si wanaweza kusaidia wengine? Hawawezi kusaidia kile upofu, ugonjwa. Anayesaidia ni mpakwa mafuta wa Bwana. Madeni hayawezi kuondoka. Vitu vyote vya ulimwengu wa roho vinashughulikiwa na wapakwa mafuta. Wangapi wanajua wametekwa? Unajua kuna vitu viko duniani Vinaendelea nyumbani kwako, kumbe vimeanzia mbali. Leo tunavibomoa. Sema fire. Tena sema lazima nipate funguo zangu. Nataka nyota yangu. Nataka nyota za watoto wangu, nyota za kizazi changu. Mimi sijazaa wasioeleweka. Kwa nguvu wameibiwa. Sema fire. Sikiliza, utakapoamini viwete, vipofu, viziwi wanapona kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu wakimaliza unaanza kuona mtu anainuka anatembea. Unaanza kuona mtu anaanza kusema nina uhakika sasa naenda kupokea kilicho changu. Kuna watu hapa watasema sitavuka getini sijapokea. Sikiliza, vumbi mavumbini, anainuliwa kwanza mtu katika ulimwengu. Unajua Daudi anavyoandika umuinua mnyonge mavumbini, bado alikuwa hajainuliwa, lakini ameshainuka. Daudi alikuwa anaona kiti cha urais hata kama Sauli amekalia, lakini anaiona hii kiti na yangu hii. Na wewe kuna viti vingi umeviona, na kuna watu hapa wameona nafasi zao lakini hawajawahi kushika. Kwa nini Daudi ashike? Kwa nini Daudi ashike? Kuna watu wameomba watoto, kwa nini Ana apokee watoto? Kwa nini wengine wapokee fedha hapa alafu wengine wapokee? Kwa nini deni lako lisilipwe? Kiwango cha imani kinavunja makufuli, kinaharibu kila kitasa kilichowekwa, kinaharibu kila mlango, kinaharibu kila ukuta, kinaharibu kila kikundi, kinaharibu kila mkutano usio wa haki. Familia yako wanakufa kwa ugonjwa wa kuhara, wanakufa kwa ugonjwa wa pumu, wanakufa kwa ugonjwa usiojulikana. Hawa wanakufa hawana miaka, wanakufa hata watoto. Sikiliza nikwambie, kuna kitu ndani ya kizazi ambacho sio kizuri. Imani peke yake ndio inaharibu kila falme, kila ufalme. Sema kila ufalme. Kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Ulioharibu familia. Kila giza. Kwa nguvu sana. Lazima iondoke leo. Tena. Tena. Kila shimo walilofukia, kila kaburi waliloweka, nadai nyota yangu haraka. Nadai nyota za watoto wangu zitawaka leo ghafla. Nyota ya mume wangu, nyota ya mume wangu itawaka na itakuja kanisani. Kazi zote zilizozuiliwa, haujasema, biashara zote zilizofungiwa, mikono yangu iliyoenda kufungiwa tena, nalisha misukule usiku, nalima mashamba ya watu usiku, naamka nimechoka. Nani amenifanyiza kazi? Sema niko mbele ya msalaba, nataka nijue nani ananifanyiza kazi, nani anafanyiza watoto wangu kazi. Wanafanya kazi kubwa, hakuna malipo, wanaiba, wanabeba. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Kerebo shakalabareko saya Riba kusekererebo koremba shandabo lakasuka raba saba. Kila neno lililotumwa kwenye laana, kila neno lililotumwa kwenye laana, na warudishia waliokutumia. Kila laana walioitamka kwenye familia na imeshika. 1 2 3 3. Nguvu za giza zote ninaziapisha. Hamna kuvumilia, hamna kuvumilia. Nataka nyota zao, natembea tu, nataka nyota zao. Kila aliyeamini nataka nyota yake irudi, nyota yake iliyotekwa, nyota, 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 nyota. Ewe Lucifer, achia nyota za watoto wake, achia ndoa yake, achia nyota ya ndoa yake ing'ae. Rabo kararabo kararabo. Angaika na imani yako, usihangaike na watu. Ninakuapisha, achia mke wake, achia watoto wake, achia mume. Enyi waganga, jisalimishe. Inua mikono juu. Enyi waganga, jisalimishe. Inua mikono juu. Enyi waganga, jisalimishe. Enyi wachawi, jisalimishe. Ninataka funguo za magari yake. Nataka funguo za magari. Nataka funguo za nyumba. Nataka viwanja. Ewe uliyezoea kukaa kwenye kanisa hili, natingisha kiti unalo, kiti unachokalia. Natingisha moto. Holy Ghost! Holy Ghost! Kila aliyekaa kwenye kiti aseme fire. Ninaita jina lako, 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 ninaita jina lako kwenye kiwanja hicho, ninaita jina lako, ninaita jina lako kwenye shamba hilo, ninaita jina lako, ninaita jina lako, ninaita jina lako, ninaita jina lako katika ulimwengu wa roho, naita jina lako, ninaita jina lako, ninaita jina lako. Ewe Lucifer, ninaita jina lako, ninaita jina lako. Achia kiwanja chake, achia biashara yake. Ninaita biashara kubwa. Inua mikono, naita hapa. Hakuna kuvumilia. Acha nywele, acha nywele zako, acha nywele. 1 2 3. Ninaita mume aliyewekwa kwenye chupa. Ninaita mume aliyewekwa kwenye chupa. Hata kama wamemwekea nyoka, wamemwekea nyoka, ninafyatua, ninafyatua, ninafyatua kwa jina la Yesu. Kila mume aliyewekwa kwenye chupa, kila mume aliyewekwa kwenye kibuyu, kila mume aliyewekwa kwenye kibuyu, kila ndoa iliyofichwa, kila ndoa. Ninakwenda mahali unakoishi, ninakwenda mahali unakoishi, ninakwenda. Funga macho, funga macho. Ninakwenda kwenye kikundi kilichokudhibiti usiku kucha. Kila mchawi wa usiku, kila mchawi wa usiku, kila dawa wanayotumia, kila dawa wanayotumia, I command, sema kila dawa wanayotumia, kila dawa wanayotumia, kila damu waliomwaga, sema fire. Naita kila damu iliyomwagika kwenu, naita kila ndege aliyechinjwa, ninaita kila ndege, ninaita kila ndege, ninaita kila ndege anapiga miayo, ninaita ndege, ninaita joka, joka hilo leusi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa unaoumiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakamata, nyamaza, nyamaza. Nakamata katika ulimwengu wa roho, ninakamata katika ulimwengu wa roho, ninakamata kiwanja kilichoko nyuma, nakamata mti ulioko nyuma ya nyumba yenu, nakamata kila kondoo aliyechinjwa, ninakamata, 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 ninakamata panya, panya, panya. Nasema panya wote, panya wote. Nasema kila kafara iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa. Nasema majina yote, sema majina yote yaliyofungiwa kwa mganga, Au kwa mzee wa ukoo, au kwa wazee wenye madawa, au kwa wachawi, au kwa mama wachawi. Sema wachawi wote, sema fire, sema kwa nguvu, rudia, usiseme tu amini, sema. Napasua chupa zote. Fungua mikono, acha kufunga mikono. Fungua mikono, fungua mikono, fungua mikono, weka juu, weka mikono yako juu. Kila kikundi kinachosimama mbele yako, kila kikundi kinachosimama mbele yako, kila kikundi kinachosimama mbele yako, sema kila kikundi, kila mchawi aliyechukua kivuli changu, aliyechukua kivuli, sema Holy Ghost, Holy Ghost. Nanyosha mkono, kila kivuli kilichowekwa mbele yako ili uendelee kuteseka na hicho kivuli, wao wapige hela yako, wao wachukue kila kitu chako. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Sema fire, sema fire. Naenda Upareni, naenda Upareni, naenda Upareni. Nakamata Upare, milima ya Upare. Nakamata Wachaga wote, nakamata milima ya Kichaga yote, nakamata milima ya Kichaga yote, nakamata milima ya Kichaga yote, nakamata milima ya Uluguru, milima ya Umasai, milima ya Umasai, milima ya Umasai, milima ya Umasai. Wenye hasira, wenye hasira, Wasukuma, Wasukuma, napanda milima, napanda milima, na wateremsha. Sema kabila letu, hata kama halijatajwa, naliteremsha. Inua mikono juu. Napita kwa uhakika hapa, napita upande huu, naenda kila mlima wa kwenu, naenda kila mlima wa kwenu. Hakuna mlima utasalia kama ni kweli unaamini. Mlima wa kabila lenu, mlima wa kabila lenu, mapepo, mapepo teremka mlimani, mapepo teremka mlimani. Labda kama hujaamini, mapepo teremka mlimani, mapepo ya Kinyamwezi, mapepo ya Kinyaturu, nguvu za giza, nguvu za Kichaga, zote zote zote. Kuna mtu anasikia lakini hachukui hatua. Wahaya wote, Wahaya wote, Wanyaturu wote, Wanyiramba, kabila, sema nguvu ya kabila, nguvu ya ukoo, nguvu ya mabibi na mababu, sema njoo, njoo. Wachawi wote wanaoimba kutoka miaka ile, karne na karne, kizazi na kizazi, pasikalike, pasikalike, pasikalike katika ulimwengu wa roho, pasikalike. Yeyote aliyeamini leo anatoka. Mama, funga macho, huwezi kupokea namna hii. Napita hapa tena, nakamata kila nguvu, nguvu za kichawi, nguvu za Wachaga wote, wawe Kibosho, wawe Kibosho, Wameru, Wamarangu, Wamasai, Wanyaturu, power, power, power. Nakamata miguu, nakamata mikono, nakamata miguu ya inua mikono juu, funga kila nguvu iliyobeba pesa. Ni wewe sasa mwenyewe. Kila nguvu iliyobeba pesa, kila nguvu iliyobeba ndoa, kila nguvu iliyobeba ndoa, napita mbele yenu, ni shauri yenu. Napita mbele yako, usipojitambua shauri yako. Kila nguvu iliyobeba watoto, kila nguvu iliyobeba pesa, kila nguvu iliyobeba pesa, kila nguvu ya mabangi, kila nguvu ya pombe, nguvu ya madeni, roho zote za mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe joka la familia, sema kila kilichobeba kilicho changu, sema kilicho changu, nguvu, sema kilicho changu, Lazima kirudi leo tena. Yesu amenisamehe, ndoa yangu naitaka. Ni wewe mwenyewe, ndoa yangu naitaka, kazi yangu naitaka, nafasi yangu naitaka. Sema salimu amri, salimu amri. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Kila mahali nilipopakanyaga, moramu yote ina moto. Waliokaa kwenye viti hapata kalika. Waliokaa kwenye viti hapata kalika. Waliokaa kwenye moram hapata kalika. Waliosimama kila mahali kwenye kwaya kule hapata kalika. Ninaona moto unashuka. Ninaona moto unashuka. Ninaona moto unashuka. Inakosa watu, inakosa watu. Sema kila kilicho changu, kila kilicho changu lazima kirejeshwe. Sema funguo. Hujasema. Hujasema. Zinarejeshwa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Naita funguo zako zote mahali zilipo. Funguo za kununua kiwanja, funguo za kazi. Wakati wa kupata kiwanja ni wakati wa vurugu. Matofali yako wapi? Sementi iko wapi? Namuuliza shetani, sementi iko wapi? Sementi zote ziko wapi? Acha kushangaa. Acha kushangaa, amini. Afya ya watoto iko wapi? Afya iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kwa nini umebeba? Lete kazi za watoto, lete afya ya watoto, lete mume, lete mume, lete kazi, lete kazi. Achia kila shimo walilotumbukiza, wanaliachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu inayojificha, na inua mikono juu. Kizazi, kizazi, kizazi. Holy Ghost, Holy Ghost, nguvu, nguvu, nguvu sana. Haujasema Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Navunja kila kufuli cha room, navunja kila kufuli, naingiza funguo zako. Angalia wanaokataa wanazungumza ndani ya imani yako, wanazungumza. Sema sitawasikiliza tena. Nataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki yangu kwa jina la Yesu. Watoto, nataka haki yangu, nataka haki yangu, nataka haki ya familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ewe joka, ewe joka la familia, la ukoo, ewe joka la shaba, joka la shaba. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Naamuru moto ule miguu, miguu ya majoka. Naamuru joka liliwe miguu. Naamuru miguu yake ikose mwelekeo. Naamuru miguu iwake moto. Naamuru miguu iwake moto. Naamuru moto wake. Nalipua moto kwenye miguu yako. Nalipua moto kwenye miguu yako. Nalipua moto. Nalipua moto. Kila joka linaloshika familia, achia, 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 achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba. Sema sitapanga tena. Leo nakabidhi funguo za kupanga. Haujasema. Haujasema. Sema leo nakabidhi nyumba ya kupanga. Nachukua kiwanja changu. Sema ewe nguvu ulioko kwenye nyumba ya kupanga, sema jisalimishe. Nakamata nyumba unayoishi. Nakamata nyumba unayoishi. Nakamata nyumba unayoishi. Nakamata nyumba unayoishi. Nakamata mlango wake. Nakamata kitanda hicho. 1 2 3. Apata tulia. Hiyo nyumba inawaka moto. Hiyo nyumba unahama leo. Hiyo nyumba unahama leo. Hiyo nyumba unajenga ya kwako. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakukamata. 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 Kwa jina la Yesu. Achia nyumba yake. Achia nyumba yake. Achia nyumba yake. Achia.
Achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Ewe roho ya ulevi, ewe roho ya ulevi, jisalimishe kwenye familia hiyo, jisalimishe kwenye familia hiyo, jisalimishe. Roho ya mafarakano, roho ya mafarakano, sema mafarakano, jisalimishe, jisalimishe kwa jina la Yesu. Sema achia familia yetu, achia ukoo wetu, achia ulimi wangu, achia ulimi. Nakiri Yesu ni Bwana, nakiri Yesu ni Bwana. Achia ulimi wangu, achia niseme kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe uliyeng'ang'ania, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Angalia mikono inawaka moto. Angalia, natoa mikono mingine, natoa kwenye damu ya majoka. Mikono natoa kwenye damu ya majoka, damu ya majoka, damu za fisi, damu za kuku, damu za mbuzi. Angalia mikono naitoa. Sema kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yangu, achia mikono yangu. Vutana naye, vutana naye. Mikono inatoka, mikono inatoka ya ujenzi, mikono inatoka. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Sema kila mkono uliowekwa kwenye damu ya paka, sema paka wote, paka wote wanaonisumbua usiku, nimeinua mikono juu. Sema ewe paka jisalimishe, ewe mbwa jisalimishe. Nimetuma nguvu ya ajabu, nimetuma nguvu ya ajabu, nimetuma nguvu ya ajabu. Nakamata mikono ya watoto wako, natoka nao kwenye gereza hilo, natoka na watoto wako, natoka na watoto wako, natoka na ibada ya leo. Nakamata mume wako kwenye chupa, nakamata mume wako kwenye chupa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkamata kwenye chupa, nakamata mume kwenye chupa, kwenye chupa. Nakamata watoto wako, natoka nao. Sema toka na watoto wangu leo, toka na ndoa yangu leo, toka na ukoo wangu leo. Inua mikono juu. Ibada ya leo ninabomoa barabara ya kupita mimi na wewe. Nabomoa barabara ya kupita mimi na wewe. Moja, mbili, tatu. Haya, tunavunja gereza. Tunavunja gereza mimi na wewe. Tunavunja gereza mimi na wewe. Angalia gereza lako unaliacha salama. Sema sitakuacha salama leo. Lazima nikubomoe. Hakuna kikundi wala watu watakaonitisha leo, lazima muachie. Achia mikono ya watoto wangu. Nabomoa, nabomoa, nabomoa kila mlango mliozuia. Leo nakuwa na imani kama Yona. Tena sema amen. Angalia sasa, natuma mkono wa Mungu, sio mkono wangu. Inua mikono yako. Natuma mkono wa Mungu. Funga macho, inua mikono. Baba, natuma mkono wako kwenda kukuta kila mwenye shida. Natuma mkono wako, wapokee na wauone. Mungu, naomba neema ya waone huo mkono, waone huo mkono uliobeba mabilioni, waone mkono wako Bwana, waone mkono wa madhabahu. Uende kwa kila mtu, uende kwa kila mtu aliyekaa kwenye kiti. The name of Jesus. Natuma msaada, natuma msaada, natuma kidole cha Mungu kiende, natuma kidole cha Mungu kiende, natuma kidole cha Mungu, natuma kidole cha Mungu. Ninaita kichefuchefu, ninaita kichefuchefu. Natuma mkono wako, natuma mkono wako, natuma mkono wako kwenda kwenye bahari, kwenda kwenye msitu. Natuma mkono, natuma mkono. Wengine wameshusha mikono, mikono imekuwa mizito. Natuma mkono wa Mungu, natuma mkono wako Baba, Natuma mkono wako Baba, natuma mkono wako kwenda kumfungulia kazi, mfungulie kazi, mfungulie ujenzi, mfungulie fedha. Inua mikono Baba, natuma mkono wako kila nyumba, kila nyumba natuma mkono wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, the name of Jesus. Sema amen, sema amen. Naomba ndoo, naomba ndoo ya udongo pale. Ngoja, ngoja, ngoja. Nasema kila kitu utakipokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwaya iko wapi?
Uoga. Eh? Ukaanza kumkana Yesu, ukaanza kuikana madhabahu, utapigwa. Sema amen. Mstari wa 21 anasema, Mathayo 15 mstari wa 21. Yesu
Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
22.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipakani ile
Wa mipaka ile akatokea,
akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo."
Sema leo ni rehemu, ni rehemu, kila eneo ni rehemu, kila udhaifu wangu ni rehemu Yesu. Sauti, kila eneo ni rehemu, kila ninachokipitia ni rehemu, kila majibu yaliyochelewa ni rehemu Yesu. Ni rehemu mwana wa Daudi, ni rehemu mwana wa Daudi. Nina shida, nina tabu, nina tabu mimi. Haujasema nina tabu mimi, nakusihi, nakusihi, wewe ni Mungu, ni rehemu. Mahali pameshindikana, Baba, natamka nguvu ya Mungu ambayo ina upinzani sana. Jina lako lina upinzani, mashetani wanajipanga kuzuia, majirani wanajipanga kuzuia, wachawi wanajipanga, wanaonichukia wanajipanga. Sema fire! Peleka! Holy Ghost! Holy Ghost! Tamka kwa nguvu fire! Nguvu! Tamka na mkono fire! Kwa nguvu! Sema kila mlango uliokataa na ubomoa mara tatu kwa moto huu. Haya, bomoa. Rudia mara tatu tena. Kila njia iliyozuiliwa, kila njia wanajeshi wamejipanga na jeshi la kuzimu, nalipelekea moto. Peleka fire! Peleka juu. Sema kila anga, mkuu wa anga, kama wakati wa Daniel, umekaa juu hapa, umekaa juu hapa, unanizuia siku 21, inawezekana ni miaka 21, umekaa kunizuia na kupelekea moto wa madhabahu hii. Fire! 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 Peleka mara saba, mara saba, peleka juu, peleka. Sema na kuangusha, na kuangusha kwa moto. Peleka, peleka, fire, fire, fire. Bomoa, bomoa anga, bomoa anga. Bomoa anga, bomoa anga lako, bomoa. Peleka wewe. Peleka juu. Sema baraka yangu utaiachia na kupelekea moto. Mvua yangu lazima ininyeshe. Peleka. Wewe unayeshika mdomo, peleka moto. Peleka moto juu. Fungua anga lako mlemavu. Mikono. Anga, anga, anga. Sema anga, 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 anga.
Anga lifunguke, anga lifunguke, litoe majibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka moto mpaka anguke leo. Bomoa anga la juu, baraka yako, bomoa anga la juu. Tunateka anga kwa moto, tunateka anga kwa moto. Mbona wengine wamenyamaza? Tunateka anga kwa moto. Teka anga, teka anga, anga lote. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Sema wakuu wa wachawi, wakuu wa wahuni, naangusha, naangusha wakuu waliokalia juu, wakuu waliokalia juu, wanakanyaga nyumba zetu, wanakanyaga ndoa zetu, tunapeleka moto. Fire tena. Ongeza nguvu, usichoke. Anga linafunguka wakati mvua inanyesha, wewe unanyamaza. Watoto, peleka moto, anga liachie. Sema anga liachie, anga lote liachie. Popote mtoto wangu alipo, popote mke wangu alipo, popote ndoa yangu ilipo, naachilia baraka, naipelekea moto. Ewe uliyefukia nyayo zangu, ukafukia na damu, na kupelekea moto, na kupelekea moto. Sio wakati wa kunawa, na kupelekea moto, na kupelekea moto. Peleka moto kwenye ardhi yako, mahali unakoishi, mahali unakoenda kununua, kila irizi ipande juu. Fire, fire, Holy Ghost, Holy Ghost. Kila kafara iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yes, yes, yes. Chini, rebo shaka, peleka, peleka, peleka ardhini, peleka ardhini. Si wakati wa mchezo, si wakati wa mchezo, si wakati wa mchezo. Sema nyumba zote alizofunga, nyumba zote alizofunga, room zote alizofunga, na peleka moto kwenye ardhi, peleka moto kwenye ardhi. Nataka mazao yangu, nataka mazao yangu. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Sema ardhi, sikia sauti ya Mungu. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Lazima unitunze, lazima unitolee mazao, lazima mahali nitakaposimama nitauza, nitauza, nitauza. Mbona usemi nitauza? Ardhi funguka, funguka, sikia sauti. Sema nafuta kila neno lililoandikwa kwenye ardhi ninayoikanyaga. Ardhi, sikia sauti. Nasimama, nasimama, nasimama. Waliosimama ndio wananisikia. Nasimama, napeleka moto, napiga hatua mbili, hatua tatu. Zunguka nyuma ya nyumba yako kwenye ulimwengu wa roho, zunguka, kila irizi itoke. Zunguka, zunguka nyuma ya nyumba yako, mbele ya nyumba yako, mbele ya wapangaji. Kila mpangaji unamkamata, kila mchawi. Rika pa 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 pa. Duka lako ambalo haliuzi. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Nafuta kila neno, nafuta kila andiko, nafuta kila ishara uliochorewa. Lazima uachie. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Hujamwambia mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nina mfano wa Mungu. Ardhi, sikia sauti ya Mungu. Hujamwambia ardhi, sikia sauti ya Mungu. Popote alipo mume wangu, popote alipo mtoto wangu, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, sikia mamlaka ninayokupa. Mbariki mtoto wangu, achia baraka zake. Kila uchawi na kila mganga, sema kila bahari, kila bahari naipelekea moto. Hamkuweza kumzuia Yona, hamtazuia watoto wangu. Wewe samaki unayetumika kumeza irizi, kumeza majina, ewe nyoka unayetumika kumeza majina, kumeza vivuli, Na kupelekea moto, peleka ardhini. Peleka kwa nguvu, naona unachoka. Hey, hey. Usichoke. Achia afya yangu, achia mafanikio yangu, achia magari yangu, achia Tanzanite, achia biashara nifanye juu ya ardhi, achia mafanikio juu ya ardhi. Mwambie achia mafanikio, achia mafanikio juu ya ardhi. Iwe pikipiki, iwe gari, achia. Iwe baskeli, achia. Iwe miguu, achia. Hata kama ni kwenye lami, achia. Ewe ardhi, nisikilize. Mwambie nisikilize. Na kuamuru hautashika tena. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Mwambie ndege ni mali ya baba. Mwambie ndege ni mali ya baba. Airport ni mali ya baba. Mwambie airport ni mali ya baba. Lazima nifike pale. Wewe ardhi, nitamiliki magari, nitamiliki na kutawala. Unajua kuna watu wanachoka, sio wakati wa kuchoka. Ongea wewe, usimwangalie mtu aliyechanganyikiwa ambaye haongei. Ongelesha ardhi ya kwenu. Kupitia ardhi ya kanisa nafungua ardhi yangu. Ongelesha ardhi yako. Achia mahali ulikoficha kila mlango, mahali walikoficha kila mlango. Kila mwanadamu anayehusika aachie, aachie. Kila mwanadamu anayehusika, kila mnyama aachie, aachie. Kila mganga mwenye kiburi hatakaa juu ya ardhi yangu, hatakaa juu ya ardhi yangu, hatakaa juu ya ardhi yangu, hatakaa juu ya ardhi yangu. Kila aliyebeba pesa yangu hatakaa juu ya pesa yangu. Kila aliyebeba bahati yangu hatakaa juu ya pesa zangu. Kila aliyebeba Tanzanite yangu, aliyebeba magari yangu, sema funguo, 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 nazitaka, nazitaka. Fungua funguo zote, nikabidhi funguo zote, nikabidhi funguo zote, nikabidhi zangu zote, kabidhi za familia, za kizazi kizazi. Mwambie kabidhi funguo, kabidhi funguo, haraka haraka basi. Ardhi sikia sauti ya Mungu. Ardhi sikia sauti ya Mungu. Kabidhi nyumba yangu. Ewe nguvu za giza, hautaweza kuzuia tena. Kabidhi ndoa yangu. Kila mlima waliozuia, sema kila ardhi, kila madhabahu iliyosimama mbele yangu na ipasua, pasua kila maombi ya uharibifu yaliyofanyika juu yangu kwa jina la Yesu, na yapasua chini. Pasua. Mbona una nguvu? Pasua, pasua kwa jina la Yesu. Sema kila ajali iliyoandaliwa na ipasua barabarani, na inyosha barabarani, na ikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Kila ubaya ulioandaliwa kwa jina la Yesu ninaupasua na ufuta kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa neema hii. Nakushukuru, nakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Asante kwa maajabu haya. Ninakushukuru Jehova. Mimi ni mshindi angani, duniani na ardhini. Mimi ni mshindi kila eneo. Mimi ni mshindi. Walioshika mali yangu watanikabidhi. Mshukuru Mungu kama unakabidhiwa. Pumua kwa kushukuru. Unashindwa kushukuru? Pumua. Dakika ambayo maisha yangu yatakuwa ya maajabu sana. Dakika 14 zijazo ni maajabu yako Baba, na kushukuru. 14 wala sio nyingi. 14.
Imani yangu imeelewa. Sema amen. Keti, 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 keti. Asante Yesu. Presha itatoweka, kila jambo litakuwa sawa sawa. Tofauti yangu na wewe, mimi naamini kuliko wewe. Tofauti yangu ni mafuta. Hayo mafuta nimeyaweka kwenye udongo na wewe ukabadilike. Katika jina, kuna watu watafanya biashara leo leo Jumapili ambayo sio ya kawaida. Kuna watu watapata maajabu leo leo. Wiki nzima ni ya maajabu. Sema wiki nzima ni ya maajabu. Shetani unamyumbisha mpaka anaweka mfuko chini. Wakati huu sasa tunakwenda kusimama. Hallelujah. Mungu kafungue milango ambayo itaweza kufungua kanisa na kununua kanisa lingine lipya. Hiyo mikono iliyoinuka ndio itakwenda kufanya maajabu ya kununua viwanja, maajabu ya kujenga kanisa. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Wakati huu sasa ni sadaka ya moja kwa moja na fungu la 10. Inua sadaka yako juu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya ukuu wako. Hawa ni watoto wako, hii ni familia yako. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Baba. Kila laana iliyokuwa inatembea, kila neno lililokuwa linatembea juu ya anga kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya wakuu wa anga, kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya vitu vilivyofanyika duniani ambavyo hata umevifanya vingine na vingine hujavifanya. Nainua sadaka hii kutangaza msamaha. Nainua sadaka yako kutangaza msamaha. Nainua kurudisha maneno waliosema juu yako. Nainua sadaka yako kurudisha laana nyuma, kuiambia laana rudi nyuma. Yesu alimaliza kazi. Yesu alimaliza kazi. Kwa kupigwa kwako Yesu, sisi sote tumepona. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Na kila mtu aliyesimamisha neno juu yako kwa kuoga ule udongo, atazungumza ni yeye, atasema ni yeye, atazungumza ukweli. Sema ukweli ukatawale kwa neema ya damu ya Yesu. Sema amen. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Ngoja nikwambie, namuona mtu aliyekwenda kuchukua mbuzi kwa ajili ya maisha yako. Namuona akiipa maneno ili wewe uteketee. Namuona mtu aliyeingia kwa mtu mwenye nyumba chafu akichukua kitu cha ajabu cha uchawi iliyochanganywa na damu ya wanyama kama kaka kuona, ili uharibikiwe. Damu hii ya Yesu imemaliza kazi pale msalabani. Hakuna nguvu itakupiga tena. Hakuna nguvu itakupiga tena. Katika jina. Tofauti yangu mimi na wewe, mimi naitika haraka kuliko wewe. Mimi naitika kwa sauti kuliko wewe. Mimi naamini kuliko wewe. Sema amen.